Tunarejea hapa Ulaya ambapo jumuiya ya kujihami ya NATO imethibitisha leo kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wamepelekwa kuisaidia Urusi katika vita vyake vya takriban miaka 3 dhidi ya Ukraine na kuongeza kuwa baadhi ya wanajeshi hao tayari wamepelekwa kwenye eneo la mpaka kati ya Urusi na Ukraine la Kursk, ambapo Urusi imekuwa ikijitahidi kurudisha nyuma uvamizi wa Ukraine. Tatu Karema na mengi zaidi.
Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amewaambia waandishi wa habari mjini Brussels nchini Ubelgiji kwamba leo anaweza kuthibitisha kuwa vikosi vya Korea Kaskazini vimepelekwa katika eneo la Kursk. Rutte amesema mwingilio huo wa Korea Kaskazini unaashirika kutanuka kwa vita hivyo vya Urusi nchini Ukraine.
The deepening of military cooperation between Russia and North Korea is a threat to both the Indo-Pacific and Euro-Atlantic security.
Kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini ni kitisho kwa usalama wa eneo la Bahari ya Hindi na Pasifiki pamoja na Ulaya na eneo la Bahari ya Atlantiki.
It undermines peace on the Korean Peninsula.
Kuna hujumu amani katika rasi ya Korea na kuchochea zaidi vita hivyo vya Urusi nchini Ukraine.
It undermines peace on the Korean Peninsula and fuels the Russian war against Ukraine.
Rutte amesema hayo baada ya ujumbe wa ngazi za juu wa Korea Kusini uliowajumuisha maafisa wakuu wa kijasusi na kijeshi pamoja na wanadiplomasia wakuu kuwahutubia mabalozi 32 wa mataifa wanachama wa muungano huo wa kijeshi wa NATO katika makao yake makuu. Rutte pia amesema kuwa NATO inafanya mashauriano kabambe kuhusu kinachoendelea ndani ya jumuiya hiyo, Ukraine pamoja na washirika wao katika eneo la India na Pasifiki. Katibu huyo mkuu amesema hivi karibuni anatarajiwa kufanya mazungumzo na rais wa Korea Kusini na waziri wa ulinzi wa Ukraine. Pia ameongeza kuwa ataendelea kufuatilia hali hiyo kwa karibu, ijapokuwa hakuruhusu maswali baada ya taarifa hiyo. Rutte ameongeza kusema tangu uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine, zaidi ya wanajeshi 600,000 wa Urusi wameuawa ama kujeruhiwa. Huku hayo yakijiri, rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amesema leo kuwa kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mstari wa mbele wa vita nchini Ukraine huenda kukafanyika haraka kuliko inavyotarajiwa. Haya ni kulingana na shirika la habari la Yonhap. Yoon amesema hayo katika mazungumzo kwa njia ya simu yaliyofanyika kwa ombi la rais wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen kuelezea habari kuhusu uwepo wa vikosi vya Korea Kaskazini nchini Urusi. Maafisa wa mataifa magharibi wamesema kuongezwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kwa mzozo mkubwa wa Ulaya tangu vita vya pili vya dunia kunaongeza shinikizo dhidi ya jeshi la Ukraine ambalo tayari limechoka. Mbali na hayo, takriban watu wawili wameuawa na wengine watatu wamejeruhiwa katika shambulizi la Urusi dhidi ya mji wa Kherson kusini mwa Ukraine. Haya yamesemwa leo na gavana wa eneo hilo Oleksandr Prokudin. Picha zilizochapishwa kwenye mtandao wa Telegram wa Prokudin zimeonyesha nyumba zilizoteketea katika jengo la ghorofa nyingi.
Rais wa Georgia ameyahimiza mataifa ya Magharibi kuunga maandamano ya upinzani kupinga matokeo rasmi ya uchaguzi. Salome Zurabishvili, ambaye amekataa kuyatambua matokeo hayo, amesema taifa hilo la Caucasus ya Kusini limegeuka mwathirika wa shinikizo la Urusi linalokusudia kukwamisha mipango yake ya kujiunga na Umoja wa Ulaya. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdul Mtulia kuhusu swala hilo, na kwanza nilitaka kujua kwa nini uchaguzi wa Georgia umekuwa na mvutano mkubwa kiasi hiki.
Ninavyofahamu kwa muda mrefu nchi hiyo Georgia inafanya juhudi za kuelekea kwenye Umoja wa Ulaya na jambo hilo limekuwa linatiliwa maanani sana na nchi za Magharibi na tayari ilikuwa imewekwa katika orodha ya nchi ambazo zinawania wanachama katika Umoja wa Ulaya, lakini baada ya hichi chama ambacho kinazingatiwa kuwa ni rafiki wa Putin kushinda uchaguzi mwaka 2012, mazungumzo hayo yalisimamishwa. Pamekuwepo na mvutano kati ya pande hizo mbili.
Umuhimu wa Georgia uko wapi mpaka kunatokea panda shuka kama hizi?
Tukumbuke kwamba Georgia ni nchi mojawapo ya Ulaya ya Mashariki iliyokuwamo katika umoja wa Kisoviet. Baada ya umoja wa Kisoviet kusambaratika, nchi hii ilianza kuelekea katika misingi ya kidemokrasia. Hilo ni mojawapo. Jambo la pili ni kwamba Georgia ni muhimu kutokana na mahala ilipo, kwa sababu inapakana na Urusi, ndio kusema kuna umuhimu wa kimkakati.
Na mchakato wa uchaguzi wenyewe ulikuwa na uaminifu kiasi gani?
Hiki chama kinachoitwa Ndoto ya Georgia baada ya kushinda, pamekuwepo na hayo malalamiko kwamba uchaguzi haukuwa wa haki kwa sababu chama hicho ni kinazingatiwa kuwa washiriki wa Putin. Basi nchi za magharibi na wale ambao wanapendelea kujiunga na Umoja wa Ulaya wanasema kwamba Urusi ilijiingiza katika kampeni za uchaguzi na mambo mengine pia yalifanyika kuathiri matokeo ya uchaguzi.
Na hii sio mara ya kwanza Mzee Mtulia, kwa pande mbili kuvutana kuhusu uchaguzi katika taifa la Ulaya Mashariki. Hivi karibuni ilikuwa Moldova ambako upande unaoegemea upande wa magharibi ulishinda kwa mbinde, kukawa na shutuma kwamba Urusi pia iliingilia, huku Urusi pia ikidai mataifa ya magharibi yaliingilia na kubadilisha matokeo. Unazungumziaje hali hii ya kunyoshiana kidole na vuta nikuvute?
Tangu kuanza vita vya nchini Ukraine, nchi za magharibi na Urusi zimekuwa zinakutana sana. Sasa popote pale ambapo panatokea mvutano kati ya wanaozingatiwa kuwa marafiki au washirika wa Urusi na wanaozingatiwa kuwa wanaounga mkono sera za magharibi, wakati wote lawama zitakuwepo.
Pengine mtu anaweza akajiuliza mivutano hii inaweza kuathirije uhusiano wa Georgia na washirika wa magharibi na taasisi kama vile Umoja wa Ulaya na NATO, hasa ukizingatiwa malengo yake ya kujiunga na taasisi hizi.
Sasa kwa sababu hawa walioshinda ni wale ambao wanazingatiwa kuwa marafiki wa Putin, bila shaka huo mchakato wa kujiunga na Umoja wa Ulaya utaathirika.
Huyo ni Abdul Mtulia, mchambuzi wa siasa za kimataifa, nilipozungumza naye kuhusiana na demokrasia nchini Georgia. Ya kati ambapo Israeli inaendeleza mashambulizi makali katika ukanda wa Gaza na nchini Lebanon, wakati ambapo Misri inasisitiza juu ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umetoa wito mpya wa kusitishwa mapigano mara moja nchini Lebanon. Mengi zaidi ni katika taarifa ya Zainab Aziz.
Wanajeshi wa Israel wameshambulia vikali nchini Lebanon na Gaza, wakiendeleza vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah na huko Gaza dhidi ya kundi la Hamas. Jeshi la Israel limesema limewazuia watu 100 wanaoshukiwa kuwa ni wanamgambo wa Hamas lilipovamia hospitali ya Kamal Adwan katika mji wa Beit Lahia ulio kaskazini mwa Gaza mwishoni mwa juma. Kulingana na shirika la afya ulimwenguni WHO, kati ya watu waliokamatwa na kuwekwa kizuizini ni wafanyakazi 44 wa hospitali hiyo na wote ni wanaume. Maafisa wa afya wa Palestina wamesema hospitali hiyo iliyokuwa inawahudumia wagonjwa wapatao 200 iliharibiwa vibaya katika uvamizi huo. Israeli imesema Hamas na wapiganaji wengine wanavitumia vituo hivyo vya afya kuendeleza malengo yao ya kijeshi. Maafisa wa afya wa Palestina wamekanusha madai hayo na kulishutumu jeshi la Israel kwa kuhatarisha maisha ya raia bila kujali. Mkuu wa sera ya nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell akizungumza kwenye mkutano wa 9 wa jukwaa la kikanda la Mediterania mjini Barcelona amesema wasiwasi unaopaswa kupewa umuhimu zaidi kwa sasa ni hali mbaya inayowakabili watu wa kaskazini mwa Gaza.
The most acute humanitarian crisis since the World War II.
Ni mgogoro mbaya zaidi wa kibinadamu tangu vilipotokea vita vya pili vya dunia, na jinsi vita hivi vinavyowalenga raia ni hali inayotia wasiwasi mkubwa na inaweka maswali mengi yasiyo na majibu. Tunapaswa kufanya kitu zaidi ya kuonyesha tu kwamba tuna wasiwasi.
We have to do something more than just expressing concern.
Borrell amesema mashirika yote ya Umoja wa Mataifa kuanzia shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu hadi shirika la OCHA ambalo linaratibu masuala ya kibinadamu, shirika la mpango wa chakula duniani WFP hadi shirika la afya duniani WHO, yote yanaonya kuhusu hali mbaya katika ukanda wa Gaza. Mkuu huyo wa sera ya nje wa Umoja wa Ulaya pia ametoa wito mpya wa kusitishwa mara moja kwa mapigano nchini Lebanon na amelaani mashambulizi ya Israel ambayo amesema yasiyokubalika dhidi ya vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika vita vya Israel dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah. Lebanon imesema imewasilisha malalamiko yake kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu mashambulio ya Israel ya wiki iliyopita yaliyosababisha vifo vya waandishi watatu wa habari katika eneo la kusini mwa nchi hiyo.